Huku mtandaoni mambo yanazidi kunoga kati ya JUX na mpenzi wake Naika, si ndio bwana?
Naika.
Sasa hivi mpaka jina watu washalijua.
Ra, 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 ra.
Anyways, unajua watu wamekuwa ni wabishi. Unajua sisi mpaka tumeweza kufuatilia tukagundua kwamba like hapa hakuna mahusiano ya kawaida.
Hakuna udanganyifu.
Haya ni mapenzi mubashara. And by the way tunaongea kwa sababu tunaelewa hiyo vitu.
Mapenzi yani.
That's why tunavifuatilia na kuja kuvisogeza hapa SNS. Wewe mwana SNS tunaupata basi ndio unakuwa ushubwada kama wote, au sio?
Yes, ushubwada kama wote.
Sawa, sasa JUX bwana ameweza kuweka video ambayo kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na mrembo huyo kwenye gari, alafu wanashikana kimahaba na nini, unajua zile yeah, kidevu nini vitu vingine kama hivyo.
Shikana videvu. Jamaa achungulia kifua kwa mbali, anakichungulia kifua JUX yani. Upozi.
Yes, na kwenye caption akaandika kwamba white imefichwa kibindoni, alafu akamtagi huyu bibie kwa mara ya kwanza.
For the first time.
JUX hajawahi kumtagi tangia anampost, lakini sasa hivi kamtagi kwa mara ya kwanza.
I say.
Na bibie inaonekana bado yuko Dar es Salaam kwa sababu picha anazoposti ameweka location pale, yuko Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam.
Maeneo haya. Wewe ndugu yangu ni mtaalamu sana kucheza hizi pool table hizi. Anaposema white imefichwa kibindoni,
White, nakumbuka Joh Makini kuna mstari anasema hivi, ukipindua meza,
anakufichia white.
ukificha white mimi napindua meza. Ukificha white ina maana huwezi mchezo ukaendelea, kwa sababu ili mchezo uendelee lazima white iwepo, au sio?
Okay. Iwepo, okay.
So ukificha white ina maana mchezo hauwezi kuendelea pool table. Utachezaje wakati una white?
Sasa white imefichwa. Kwa hiyo mchezo hauendelei ama nini?
Kwa hiyo ina maana Naika kawekwa kwa pani kwa JUX hapo.
Afu JUX mkorofi anapomwangalia maeneo ya kifuani yani kwani kwa uchokozi fulani hivi. Alafu mrembo naye kajiachia.
I say, sio poa, ni tabu kweli kweli.
Unajua nimemwangalia yule binti usoni anavyo act kama vile mbongo fulani hivi yani mahabari ya kibongo. Ameshafundishwa ni kama huku bongo inabidi mambo yaweje.
Amna, pengine inawezekana tulikuwa tujamjua vizuri, ila sasa hivi tunazidi kumjua taratibu taratibu, kwa sababu wanashare sasa hivi kila kitu na wako open sasa hivi, yani haiwi tena siri, unaelewa zile.
Hivi kuna wengine wanasema pengine mambo kama haya yanaweza kumuumiza sana Vee Money.
I don't think so, kwa sababu kila mtu kasha move on, kila mtu ana maisha yake, unajua zile.
Pengine kwa kuona anaweza akaumia.
Kwa hiyo JUX naye anafanya anachojisikia, na hata Vanessa naye anaweza kapost leo akiwa na mtu mwingine.
Kweli.
Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake mzee, so hakuna kipi hapo. Na ni vizuri kwa sababu nikwambie kitu, hawa wamekuwa wakiachana afu wanarudiana.
Kweli.
Kwa hiyo unaona kabisa mahusiano yao yameshindwa kufanikiwa, unaelewa.
Yeah, kweli. Kudumu kwa muda mrefu, yeah.
Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kuumizana mioyo, kusumbuana, kuhangaishana bila mafanikio yote.
Kweli.
Ni bora walivyoamua kila mtu kuchukua njia yake, na uamuzi aliofanya JUX ni uamuzi sahihi sana, kwa sababu hii pengine inazidi kumfanya Vanessa naye azidi kuwa huru zaidi. Unajua ni mbaya mmeachana afu wote mmebaki kuwa single.
Yeah.
Siku mtakutana mtapasha viporo.
Yeah. So tunasubiri tuone kwa upande wa pili wa Vee Money.
Kwa hiyo hapa tena hakuna kupasha viporo.
Anakuja na nani?
Yeah, hamna tena kupasha viporo.
Kweli kweli kabisa.
Kila mtu ka move on, yuko na maisha yake. JUX sasa hivi ashaanza maisha mengine mapya.
Lakini siku moja moja vinapashwa tu kama vipi.
Hamna, sasa utapashaje na una mpenzi wako chifu?
Maybe labda iko mbali, mpenzi katokea bahati mbaya somewhere amekutana.
Anasema unajua JUX anasafiri sana kwenda China. Unajua zile safari za China ni nyingi sana kuliko safari za kukaa Bongo, unaelewa?
Okay.
So haiwi deal kubwa sana kwake kwa sababu popote pale anamfuata mrembo huyu. Kama sasa hivi unajua yupo Tanzania, anazidi kula good time.
Sema China mbali. China mbali mzee.
JUX wanapaa mzee, unaweza kuta leo Bongo kesho China.
Sasa sawa inawezekana maybe
Kwake yeye so big deal, ni kama kwenda Mbagala vile.
kwa hiyo sio issue sana.
So hakuna kupasha viporo kati ya JUX na Vanessa, kila mtu ana maisha yake.
Yeah, na tafadhali msigeuze gazeti.
It's so good. Magazeti hayawezi kugeuka.
Wasigeuzie magazeti. Na wale ambao walikuwa wanasema labda ni nyimbo, nadhani
Unajua kuna sikiliza, ngoja nikwambie, kuna watu ni matomaso, yani kuna mtu ukimwambia kitu haelewi.
kabisa.
Hivi wewe ulishaonaga wapi msanii anakaa na video vixen wake ambaye anamshirikisha kwenye wimbo, eti aende naye hotel huko kale Bata, mbuga za wanyama, akitoka hapo yuko naye majumbani kwenye magari nini, mara Zanzibar wapi?
Kula bata nini? Labda usikute kwa sababu ni mgeni, ametoka China, amekuja hapa Bongo, mgeni mwenyeji wake, mwenyeji ni Juma JUX.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kama ni Serengeti, Tarangire kule waende wote.
Kwa washikane nini? Kama nakuona unavyoongea.
Tarangire.
Mnafiki wewe.
Ila da, kiukweli hata mimi mwenyewe siwezi vumilia bwana.
Yeah. Chifu, niambie.
Wewe. Namba kama ile.
Namba chafu hiyo.
Namba kama ile.
Plate namba gani hiyo? D kabisa hiyo.
Ile D mzee, D. Tumbo flati la mazoezi.
Bwana, kodi hizo plate number D ina maana ni namba ambayo unajua gari ikiwa mpya tunasema plate number D, unajua so mtoto pengine anaonekana bado
Namba D hiyo mpya. Kabisa. Kwa hiyo unaangalia kama ni D, kama ni C, kama ni B, kama ni A.
mtoto mcharo.
Sasa rafiki yangu wewe una A afu unatamba ndugu yangu wewe.
Alafu kama unatembelea plate number A.
A afu unatamba, unataka kuona D. Sema mwisho wa siku mapenzi tu, haijalishi kama ni A ama ni D.
Yeah.
Nimesema juzi, si ni jana, Kwa mziki anafanya JUX, kwa level ambayo yupo, kwa ustaa ambao yuko nao, kuwa na mtoto kama yule anastahili. Yeah, yani inafaa mziki wake wa kuimba imba R&B zile mapenzi kama yote, kuwa na binti kama yule ana deserve mzee.
Of course, yani nasema haja disappoint kwa sababu alikuwa na Vanessa mkali, unajua zile.
Yeah, hivyo yani.
Lakini kaja na huyu mwingine tena ni mkali, so unaweza kaona pengine ni fresh tu, maisha yaendelee, unajua zile.
Kavuka boda.
Kavuka boda.
Ila mwanangu watu wana kabisa.
Sasa hivi hajaenda Kenya, hataki kwenda Kenya, sijui mara Uganda wapi. Mzee China hiyo, Asia huko.
Wewe ndio utaishia hapo tu 254.
Tutafanyaje tena sisi tunawapenda Waafrika wenzetu. Mimi nawapenda Waafrika wenzangu bwana.
Kwa hatuendi mbali.
Black is beautiful man.
Yeah, by the way mwanangu ni kweli.
You know? Yeah.
Unajua sisi tunakwenda nyuma ya mlima Kilimanjaro.
Nyuma mlima Kilimanjaro pale.
Ushapajua ni wapi?
254 hapo. Kenya
Yaani nyuma tu ya mlima hapo. Nyuma ya mlima Kilimanjaro tunakuja hapo.
Kenya Kenya wise.
Hatuendi mbali. We Kenya wise.
Kenya Kenyani.
We JUX mwacha aende huko wapi China si wapi, lakini sisi tuko huku huku.
Yeah.
Of course tunapenda ngozi nyeusi.
Bwana, by the way, baada ya JUX kuweka posti hiyo, imekuwa na comments nyingi sana. Imagine watu walivyokuwa wana shauku ya kusubiri kuona JUX anampost dada huyu, na kuweza kumtag, unajua zile, na kuonesha haya mahaba ambayo yanaonyesha sasa hivi huko social media.
Hivyo yani.
Imepata yani mpaka sasa hivi ina comment 1000, haijafikisha hata nusu saa.
Se, ghafla, ghafla.
Unaona?
Hii bwana inamuongezea kitu JUX sasa hivi.
Unajua nikwambia kwa nini unajua huyu dada ameshtua watu. JUX ametoka kwenye mahusiano mengine ambayo alikuwa Vanessa ni mkubwa sana.
Kubwa sana.
Unapomzungumzia Vanessa unamzungumzia about
Msanii mkubwa Afrika.
msanii mkubwa Afrika.
Yeah.
Unaelewa? Sio kitu kidogo.
Yeah.
Sasa unajua zile kumwacha mtu kama Vanessa ambaye watu wengi wanalilia kuwa naye, sio kitu, ni maamuzi magumu sana.
Yeah. Sana.
Unajua? Of course hata JUX naye ni mkubwa kwa upande wake.
Yeah, lakini kwa Vanessa, yeah.
Vivyo hivyo hata Vanessa kumwacha JUX ni maamuzi makubwa sana. Kwa hiyo yeyote yule kati ya JUX ama Vanessa aloa baada ya kumove on, ambaye angeanza kuwa na mwanaume mwingine mpya, lazima hicho kitu kingekiki.
Yeah, kweli. Lazima ile ingekuwa kubwa sana.
Ndio maana unaona JUX sasa hivi ana trend sana huyu mrembo na vitu vingine kama hivyo.
Kick sana. Inabidi aachie ngoma.
Hata ingekuwa ni Vanessa amekuwa wa kwanza kuwa na mwanaume mwingine akamuonesha, lazima ingekuwa issue kubwa sana kama ilivyo kwa JUX.
Yeah. Kweli.
Umeona?
Na nadhani labda ilikuwa anafikiria huyu ibidi siku ni mpost afu na mtagi yani. Alikuwa anawaza yani ampost katika mazingira ambayo ya kimahaba zaidi alafu amtagi.
Yeah. Yeah.
So leo ameamua kuweka wazi. Pale mzee hakuna urafiki bwana.
Umeona chifu eh?
Urafiki mtu kama yule.
Na umesalenda.
Wewe una vile kumwangalia mshika kidevu si nini.
Basi kuna mtu ana comment ya hiyo video hiyo.
Video labda location pale.
Hiyo video sawa. Sawa, unajua hatuwezi tukamlazimisha mtu uamini. Sawa.
Labda.
Kama unaona ni video sawa, ni wewe umeona video. Si ndio bwana?
Kweli kweli.
Unajua of course kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwa hichi kinachoendelea of course hii liko wazi, ni mapenzi, hakuna kingine kipya.
Sasa bwana Juma JUX, ushauri wangu mimi kwanza, panda mti.
Uoe. Apande mti.
Panda mti mzee. Hapo mzee zaa.
Mzalishe.
Zalisha mzee hapo. Zalisha afu upate, unajua mchanganyiko wa mtu mweusi na mtu wa vile unatoa kitu fulani hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo fanya mpango hapo, tupe mtoto. Kwa sababu unajua huwezi jua bwana, maisha yenyewe ndo haya haya.
Yeah.
Ukazaa mtoto ikawa ndo huyo huyo baraka, ndo Mwenyezi Mungu amjalia, ikawa ndo huyo huyo.
True that.
Kwa hiyo bwana JUX fanyie kweli.
Yep.
Nataka mtoto sisi.
Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Kwa sababu tunaamini vile vile wewe mwenyewe ulikuwa unasubiri kuona JUX akifanya kitu kama hiki. Unajua amekuwa akishare picha tu ambazo zina mafumbo bila caption na nini.
Yeah, kweli.
Kuna picha moja by the way alipost akaandika sijui no calls, sijui no messages na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, hivyo, yeah.
Yuko busy sana huko Serengeti, lakini sasa hivi amerudi Serengeti, walienda Zanzibar na sasa hivi wako Dar es Salaam, wako hapa Bongo. Nimeona kuna video huyu dada aliwekwa. Yaani imagine kuna video huyu dada imewekwa inaonyesha yuko Dar es Salaam.
Okay, kwa Bongo.
Ila hayuko na JUX.
Yeah.
Kuna mdada mwingine ambaye anaongea Kiswahili.
Okay.
Inaonekana JUX unajua zile kampa amtoe hapa na pale, outings za hapa na pale na nini.
Kama msaidizi yani, aweze kuona.
Yeah.
Alafu lazima apende, unajua tena Bongo lazima apende mazingira. Of course Tanzania bwana ni wakarimu watu wake.
Yeah.
Ndio maana pia mtoto huyu amejihisi kama yuko nyumbani.
Yeah.
Unajua unapoenda sehemu na ukawa comfortable, sio kazi rahisi.
Sure.
Lakini yeye tunaona kabisa ukiangalia kwenye picha, kwenye video anavyoonekana, anaenjoy mazingira yale.
Yeah.
Na ni kitu kizuri sana JUX kumiliki daktari.
True that.
Unajua ukizaa na madokta utazaa ma genius. Ukizaa na dokta kuna uwezekano mkubwa ukazaa na genius.
Yeah.
Kwa hiyo pengine
Okay. By the way, ni kitu poa sana, wacha JUX enjoy maisha kwa sababu yeye mwenyewe kaamua, hakuna mtu anayempangia. Mwisho wa siku yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Share kwenye sehemu ya comments hapo mtazamo wako ni nini, tuambie. Lakini vile vile nikukumbushe usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS.
kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau siku zote kuweka hashtag usigeuze gazeti likawa la Kichina.
La Kichina litakuwa lisomeki ujue.
Au sio bwana? Kwa hashtag usigeuze gazeti. Au vipi bwana?
Usigeuze gazeti.
Yeah, JUX naye naamini hajageuza gazeti.
Na asigeuze gazeti.
Alright?
Yep.
You already know.